Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na UNICEF na Global Partnership for Education.
Mpenda cha bure boza, twajua toka asili, tamaye humponza, huzidi kuwa jahili, vya bure humuongoza, kwa wengine ajizili, bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari.
Asalamu alaikum mwanafunzi mpendwa, ndugu mtazamaji, karibu katika somo letu la Kiswahili. Leo hii mtakuwa nami kama kawaida mwalimu wenu Biasha. Mwanafunzi, unakumbuka tulijifunza nini katika kipindi chetu kilichopita? Na tuliimba shairi nzuri sana. Asante. Tulisoma vipengele vya mashairi ya kimapokeo. Tulifanya nini? Tulisoma vipengele vya mashairi ya kimapokeo. Asante sana. Mwanafunzi, natumai unavikumbuka vipengele 6 vya mashairi ya kimapokeo. Unavikumbuka eh? Haya, vitaje. Vitaje vyote. Nzuri. Nzuri. Asante. Ndiyo ubeti. Asante. Safi sana. Nini umesema? Ah, sio aridhi. Sio aridhi. Arudhi. Sema nini? Arudhi. Sema tena. Arudhi tena. Tena. Asante sana. Arudhi. Haya, asante mwanafunzi kwa kuvitaja. Sasa tujipongeze kwa kupiga makofi. Nisikilizane vizuri. Tunataja kipengele kimoja, tunapiga kofi moja. Tunataja kipengele kimoja, tunapiga kofi moja. Haya, tunaanza 1, 2, 3. Vina, mizani, ubeti, shairi, kituo, arudhi. Tayari? Hebu tena. Vina, mizani, ubeti, shairi, kituo, arudhi. Asanteni sana. Hata jeni na nyinyi peke yenu. Mimi napiga makofi. Nyete jeni, mimi napiga makofi. Nzuri. Asanteni sana wanafunzi. Haya, asanteni sana. Asanteni sana. Mwanafunzi, leo tutalisoma tu shairi letu. Hatutolighani. Hivyo basi naomba unisikilize kwa makini nitakavyolisoma shairi. Umesikia? Haya, tulia, tulia basi unisikilize, tulia. Mpenda cha bure boza twajua toka asili. Tamaaye humponza huzidi kuwa jahili, vya bure humuongoza kwa mwingine ajidhili. Bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari. Jaribu kuyachunguza utaiona dalili. Daliliye inaviza taufanya namba mbili. Namba mbili hupoteza ya kupata mushikeli. Bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari. Mwanafunzi, sasa zamu yako kulisoma shairi. Wewe nataka usome ubeti mmoja tu. Tena nataka usome kwa uangalifu na umakini kabisa. Mwanafunzi, haya jipongeze kwani umesoma shairi vizuri na kwa usahihi kabisa. Haya, tupige makofi mawili kwa haraka. Tena. Tena. Asante sana. Asante. Haya. Mwanafunzi, hebu tusikilize kwa makini huu beti mmoja tu wa shairi letu. Halafu tuanze kwa pamoja kuonyesha kipengele kimoja kimoja cha mashairi yetu ya kimapokeo. Umesikia mtoto mzuri? Asante sana. Kaa vizuri tuanze kazi. Kaa vizuri. Mpenda cha bure boza twajua toka asili. Tamaaye humponza Huzidi kuwa jahili. Vya bure humuongoza, kwa mwenyewe ajidhili. Bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari. Mwanafunzi, sasa taja kipengele cha mwanzo cha mashairi kati ya vipengele vyetu sita vya mashairi. Ehe, kinaitwaje? Kinaitwaje? Na shairi. Asante. Shairi. Asante. Haya, niambie nini shairi? Mwanafunzi, nini maana ya shairi? Ehe. Asante sana. Asante, nzuri. Mwenzetu anasema, mtoto mwenzenu anasema shairi ni utungo ambao huelezea kwa ufupi mambo fulani kuhusu binadamu na mazingira yake. Umesikia? Shairi ni utungo ambao huelezea kwa ufupi mambo fulani kuhusu binadamu na mazingira yake. Kwani shairi letu linazungumzia nini? Si tumeliona shairi letu linazungumzia nini? Si mnalikumbuka? Hebu tusikilize tena ikisha mniambie. Haya. Mpenda cha bure boza twajua toka asili. Tamaaye humponza huzidi kuwa jahili. Vya bure humuongoza kwa wengine ajidhili. Bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari. Jaribu kuyachunguza utaiona dalili. Dalilie inaviza taufanya namba mbili. Namba mbili hupoteza ya kupata mushikeli. Bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari. Mmelisikia? Haya mwanafunzi, niambie shairi hili linazungumzia mambo gani? Mwanafunzi, shairi hili linazungumzia mambo gani? Ehe. Mtu anapenda nini? Nzuri, mtu anapenda vya bure. Mtu anapenda nini? Vya bure. Asante sana, nzuri, nzuri sana. Haya, niambie mtoto wangu, hao watu wanaopenda vya bure wamo humu duniani? Unawajua wao wanapenda vya bure? Unawajua? Au weye? Wapo eh? Basi waambie wasipende kuombaomba. Waambie wasipende nini? Kuombaomba. Kwa nini wasipende vya bure? Kwani si tabia nzuri? Kwani ndio vinavyosababisha nini? Vinasababisha nini? Kubakwa. Ndio vinasababisha ubakaji. Ukiwa unaombaomba unasababisha nini? Ubakaji. Umesikia mwanafunzi? Haya, asante sana. Haya mwanafunzi, tuendelee na kipengele chetu cha pili. Tuendelee na kipengele chetu cha pili. Haya, niambie kipengele gani hicho? Kipi cha pili? Nini? Ubeti. Asante sana. Ubeti. Haya, nini ubeti? Nini ubeti? Ehe, cha maneno chenye nini? Kamili. Katika nini? Tungo. Asante. Ehe, unaendelea? Ehe, miwili. Ehe. Na mitano au mitano. Nzuri sana. Nzuri sana. Ubeti ni kifungu cha maneno chenye kuleta maana kamili katika tungo. Huundwa kwa idadi maalum ya mistari, iwe miwili, mitatu, minne au mitano. Inaundwa kwa nini? Huundwa kwa mistari miwili, mitatu, minne au mitano. Umefahamu? Asante. Ubeti wenye mistari miwili mwanafunzi huitwa tathnia. Huitwa nini? Asante. Tena tena, tathnia. Ubeti wenye mistari miwili huitwa tathnia. Na ubeti wenye mistari mitatu unaitwaje? Ubeti wenye mistari mitatu huitwa tathlitha. Ubeti wenye mistari mitatu huitwa tathlitha. Huitwa vipi? Tena tena, asante. Huitwa tathlitha. Asante sana. Na minne je? Wenye mistari minne huitwa ubeti wenye mistari minne unaitwa tarbia. Unaniambia arba? Unaitwa tarbia. Na wa mwisho unaitwaje? Hauiti hamsa, unaitwa tahmisa. Ubeti wenye mistari mitano unaitwa tahmisa. Asante sana. Asante mwanafunzi, natumai tayari umeona na kusikia baadhi ya beti zikiwa na idadi tofauti ya mistari. Sasa mwanafunzi, litizame shairi letu na unambie, je, lina beti ngapi?
Nitizame shairi letu lina beti ngapi? Tayari shairi letu hilo hapo. Mpenda cha bure boza twajua toka asili, tamaaye humponza huzidi kuwa jahili, vya bure humuongoza na wengine ajidhili. Bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari. Jaribu kuyachunguza utaiona dalili. Dalili ina viza taufanya namba mbili. Namba mbili hupoteza ya kupata mushkeli. Bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari. Mshaliona hilo shairi? Haya mwanafunzi, niambie shairi letu lina beti ngapi? Ngapi? Asante sana. Lina beti ngapi? Mbili. Lina beti ngapi? Mbili. Asante sana. Ngapi? Nzuri sana mwanafunzi. Leo unanifurahisha tu leo. Natumai mwanafunzi ushaujua ubeti ni upi katika shairi. Asante sana. Hongera sana mwanafunzi kwa kujibu sahihi. Haya mwanafunzi, nini vina? Mnakumbuka vina eh? Vipi? Mwisho? Mstari wa shairi. Rudia tena. Ni silabi za nini? Za kati, za mwisho katika nini? Kila mstari wa shairi. Asante sana. Vina ni silabi za kati na za mwisho katika kila mstari wa shairi. Asante sana. Vina ni silabi za kati na za mwisho katika kila mstari wa shairi. Kwa kawaida vina huwa vinafanya nini? Vinajirejea rejea. Vinafanya nini? Vinajirejea rejea. Asante. Silabi hizi huitwa vina vya kati na vina vya mwisho. Haya mwanafunzi, tutizame ubeti wetu huu na mniambie vipi vina vya kati na vipi vina vya mwisho. Mmeliona shairi, kipande cha shairi letu, ubeti mmeuona? Haya niambieni, vipi vina vya kati na vipi vina vya mwisho? Haya, litizame uzuri. Litizame. Tayari ushalitizama? Haya niambie. Vipi vya kati? Niambie. Nzuri. Vya kati ni za. Na vya mwisho? Li. Asante sana, asante, asante. Nzuri sana mwanafunzi. Vya kati ni za na vya mwisho ni li. Vya kati ni za na vya mwisho ni li. Asante sana mwanafunzi, asante. Haya mwanafunzi, tukitaje kipengele cha 4 na maana yake. Kipengele gani? Mizani. Sio mezani. Hapa mizani, mizani. Nini? Mizani. Nini? Mizani. Asante. Haya, maana yake nini mizani? Silabi, Asante. Mstari wa ubeti. Nzuri. Mizani ni jumla ya silabi zilizomo katika kila mstari wa ubeti. Mizani ni jumla ya silabi zilizomo katika kila mstari wa ubeti. Mmesikia vizuri eh? Haya, tuhesabu kwa pamoja silabi zilizomo katika mstari wa kwanza wa ubeti wetu. Haya, tuzihesabu. Haya, tuanze. Moja, pe, mbili, nda, tatu, nne, tano, re, sita, saba, za, nane. Tuendelee. Tunaanza moja tena hapo. Twa, moja, juu, mbili, tatu, nne, to, tano, ka, sita, a, saba, si. Tumekosea. Tuanze moja. Twa ngapi? Moja. Juu, mbili, tatu, nne, tano, sita, si, saba na li nane. Asante sana. Kwa maana hiyo huku nane na huku nane zitakuwa ngapi? 16. Asante sana. Kwa maana hiyo tumepata silabi ngapi? Tumepata silabi 16. Tumepata silabi ngapi? 16. 8 na 8 ngapi? 16. Tumepata silabi 16. Asante mtoto mzuri, asante. Mara nyingi silabi huwa 16 katika kila mstari. Hivyo basi kila kipande cha mstari huwa na silabi 8. Kila kipande cha mstari huwa na silabi ngapi? 8. Huwa na silabi ngapi?
8. Kwa maana hiyo 8 na 8 zinakuwa ngapi? 16. Asante. 8 na 8 16. Mwanafunzi, sasa tukitaje kipengele chetu cha 5. Kabla hatujataja maana kwanza tutaje hicho kipengele chenyewe tukijue. Kipi hicho? Kituo. Jina jingine nimesema kinaitwaje? Ezo, kibwagizo. Kituo au kibwagizo. Kituo au nini? Kibwagizo. Haya, nini maana ya kituo? Nini maana ya kituo? Niambie mtoto. Mstari wa? Asante. Kituo au kibwagizo ni mstari wa mwisho katika kila ubeti. Kituo au kibwagizo ni mstari wa mwisho katika kila ubeti wa shairi. Ni mstari wa mwisho katika kila ubeti wetu wa shairi. Mmeliona shairi letu lile? Nani atanambia shairi letu lina kituo au kibwagizo gani? Nani atanambia shairi letu lina kituo gani? Kituo chake kinasemaje? Haya, soma, litizame haraka haraka. Litizame shairi letu haraka haraka. Haya, tuambie. Bado? Basi tulisome kwa pamoja. Tusome kwa pamoja, mstari unasemaje? Bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari. Tena, bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari. Kwa nini kituo? Tumesema kituo ni nini? Ni mstari wa mwisho unaojitokeza katika kila nini? Mwisho wa nini? Mwisho wa ubeti. Ubeti wetu wa mwanzo tumeona ya mwisho, mstari wa mwisho unasema bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari. Na ubeti wa pili tumeona mwisho kuna nini? Bure ina sumu kali, yafaa kujihadhari. Asante sana mtoto mzuri. Hicho ndicho kituo. Kwa jina nyingine kama nilivyokuambia ni kinaitwa nini? Kinaitwa kibwagizo. Kinaitwa nini? Kitu gani? Asante, kibwagizo. Ushasikia mtoto mzuri? Kibwagizo. Haya, nzuri sana. Hongereni sana. Hongereni. Haya, sasa tumalize uporo wetu uliobaki, kipengele chetu cha mwisho. Kipengele cha mwisho nini? Sio ardhi, si kukosoa. Sema arudhi, sio ardhi. Arudhi. Ukisema ardhi itakuwa ina maana nyingine. Hiyo sisi hapa tuko katika mashairi tunazungumza nini? Arudhi. Kitu gani? Arudhi. Haya, niambie maana yake nini? Zinazofanywa nini? Wakati gani? Asante. Arudhi ni kanuni za kitaalamu zinazopaswa kufuata wakati wa kutunga mashairi ya kimapokeo. Nzuri. Ni kanuni za kitaalamu zinazopaswa kufuatwa wakati wa kutunga mashairi ya kimapokeo. Kutunga nini? Mashairi gani? Ya kimapokeo. Asante. Kama tulivyojifunza tangu awali, ikiwemo kujitosheleza kwa ubeti, mtiririko wa vina sahihi na idadi ya mizani, likimalizwa na vibwagizo chenye kutilia mkazo yanayozungumzwa katika shairi husika. Kwa maana hiyo, arudhi kumbe ni kanuni zinazofuatwa katika kutunga mashairi ya kimapokeo. Tumeona mtiririko wa vina na mizani, tumeona ubeti tayari, tumeona kibwagizo. Hiyo ndio nini? Hiyo ndiyo arudhi. Hiyo ndio nini? Arudhi ni mtiririko mzima katika kufuata, ni kanuni za kufuata wakati wa kutunga mashairi ya kimapokeo. Mashairi gani? Ya kimapokeo. Asante sana. Mwanafunzi, kama utakumbuka, tulianza kutaja vipengele vyetu vya mashairi ya kimapokeo. Halafu tukasoma shairi letu na kuonyesha kipengele kimoja kimoja. Natumai umepata ujuzi na maarifa katika kutaja, kutunga na kuonesha vipengele katika mashairi yoyote utakayopewa. Si ndio? Mmefanya vizuri, nimefurahi na asanteni sana. Lakini kabla ya kumaliza kipindi, mwanafunzi, napenda nikupe kazi ndogo ifanye ikiwa ni mazoezi ili upate uelewa zaidi katika mada hii. Shasikia? Haya. Na kuomba mwanafunzi Utunge shairi lenye beti mbili tu, kisha uoneshe vipengele vyote sita. Uoneshe nini? Vipengele vyote sita tulivyovisoma. Ushafahamu? Ushafahamu? Haya, asante. Wanafunzi wangu wapendwa, pamoja na ndugu watazamaji, nashukuru sana kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa somo letu la Kiswahili. Mlikuwa nami Mwalimu Biasha Said. Insha Allah tutaonana tena kipindi kijacho. Lakini basi tuendelee kufuata maelekezo kutoka kwa wataalamu wetu wa afya. Asanteni sana na kwaherini.